Okay. Washauri wanaume nao wanaoenda nje wanasumbua wake zao vichwa.
Vraiment wanaume watulie.
Okay.
Mastrategie za mingi za mbaya zenye leo wamama bako wanafanya uko nakutanisha bamama banajisakrifie kufanya vitu vyenye abangefanya juu ya kusema atulize mwanaume ndani. Asa surtout unakutanisha wanaume be banaendaka nje na anafika anaoneshelea bibi yake. Mwanamume mwenye anaendaka nje afu anakamata ule mwanamke wa nje njo wa samani kuliko bibi yake, ni sawasawa na mwanaume mwanakamata sumu anakupatia. Sasa huyu mwanamke ukaendelea kumcheat na uko na mzarau, unaprotege relasio za nje. Siku huyu mwanamke roho yake sasa itachafuka. Weye baba, hata ufanye nini, kama huyu mama alikuwa anakuheshimia, heshima yako inaishi.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibuni sana. Hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Leo ni siku nzuri, niko na mamangu hapa kwenye interview. Nadhani tunamuonaga sana kwenye TikTok na Facebook mara moja moja, lakini TikTok ndio sana. Leo nimemtafuta tufanye mahojiano kidogo kuhusiana na kile ambacho anazoea kukishauri kwa jamii yetu. So niko naye hapa tunapiga mastori, kaa hapo hapo kutusikiliza. Habari ya saizi mama?
Salama.
Usawa hapo nyumbani?
Ndio, tunashukuru Mungu.
Karibu sana. Mhm.
Asante.
Ndio, nashukuru kwa kukubali wito na kukubali mahojiano.
Mm.
Cha kwanza kabisa tukufahamu kwa majina, kwa kuwa ni mara ya kwanza tunahojiana. Unaitwa nani labda?
Ya, mi naitwa Chance Mlangaliro.
Okay. Ni mwenyeji wa state gani?
Mm. Niko Mwayowa.
Iowa. Iowa ipi?
Mm. Cedar Rapids.
Okay, okay, okay. Sawa mama, nafurahi kukuona.
Mm.
Nazoea tu kukuona ku TikTok lakini nimefurahi kwa sababu tuko kwenye interview leo.
Yeah. Asante, na mi nafurahi kuona tu.
Ndiyo, ndiyo.
Mm.
Ya, labda Mama Chance ni mtu wa kabila gani?
Mi niko Mfulero.
Oh, okay.
Mm-hmm.
Una muda gani hapa Marekani labda?
Sasa hivi nakuwa na miaka 9.
Okay, muda mrefu kabisa umejitahidi.
Ndio.
Ulitokea nchi gani ukaja ulipokuja huku?
Nitokea Kongo.
Ah, moja kwa moja.
Mm-hmm.
Hongera sana.
Asante.
Ndiyo mama, nazoea kukuona TikTok wewe ni mshauri, unakuwa unashauri mahusiano, wanandoa, vijana kwa wasichana. Cha kwanza tu ningetamani kujua labda ni kwa nini ulikuja na ile idea? Ilikuwaje mpaka ukaja na idea kusema nitakuwa napanda ku TikTok kuwa nashauri watu? Hiyo idea ilikujaje?
Mbo ni siku moja tu nilikuwaga nakaa nikakuwa nafikiria kwa nini generation ya sasa hatukwaki tunaona sana sana samani ya wababa, isipokuwa vile vyenye si wamama tunaonaka sana na vye tunafatiliaka ni makosa zaidi kuliko mema yenye wababa wanafanyaka.
Mhm.
Ndio nikasema malgre bamama wezi nielewa sana, lakini ni vizuri kusema kweli, nishimame niambie wenzangu, ijapokuwa wingi wa makosa, ila mwanaume ni mwanaume tu.
Mhm.
Yeah.
Okay. Ni idea nzuri actually, ulijitahidi sana.
Ndiyo.
Na nimeona jamii imeipokea, watu wengi wanakufuatilia.
Mhm.
Yeah, hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Sawa. Mtu mmoja anaweza akawa na swali akajiuliza, tunaona baba mama mingi au baba papa wanaingia kwa mitandao kushauri mahusiano au ndoa. Na sasa masuala ya ndoa na wao labda hawako kwenye ndoa. Kwa upande wako imekaaje? Uko kwenye ndoa au vipi?
Yes, niko kwenye ndoa.
Uko na familia kabisa?
Yes, kabisa niko na bwana
Na watoto wangapi?
na watoto ine.
Okay, hongera sana.
Asante.
Sawa.
Kwa nini sasa uliamua okay, ngoja nipande kwenye jamii nianze kushauri huku ma TikTok? Kwa nini? Baada ya kupata hiyo idea, kwa nini sasa ulianza kufanya hivyo?
Niliuwaka nikafanya vile mwasimi, 10% sitakosa hata tamu yenye taambatana na mimi, labuda ujue yangu mimi inaweza ikasaidia ndoa yenye naweza kuwa tayari nataka bomoka. Kwa kunisikiliza pamoja na Mungu, Mungu anaweza saidia ile couple ikashimama tena.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umeanza kuona matokeo labda kwa watu wanakufuatilia, labda ushaanza kuona watu labda wanaanza kuandikia okay, kupitia video zako tuna change mambo yanaenda vizuri au vipi?
Sana. Kwanza iko inanipatia nguvu sana sana. Yaani kila siku napataka ma comment, bapapa wananiandikia, bamama, badada.
Okay.
Unajua generation ya leo na zamani malezi iko tofauti. Kuna wadada wako wanasikia vitu kutoka kwangu wanashtuka, unakuta wananiuliza vinawasaidia, na ile iko nanipatia nguvu sana ya kila siku kukuwa na waza nini yenye ndaleta pour que isaidie watu.
Mhm.
Ndio,
Hongera sana kwa hilo. Mhm.
asante.
Ya, labda unaona ni changamoto gani sasa unapitia labda, kwa sababu kila kazi ina changamoto zake na mazuri. Huoni changamoto sometimes?
Ah, changamoto yenye iko sometime unaweza sema neno, unakuta mu watu 100 mtu mwana kupinga, na labda faso yenye atakupinga amo anakupinga kwa kutaka kukukosea adabu, so ukakutanisha kama auko wakukuwa na maitriser emotion, unaweza ishtuka na wewe unajibia vibaya.
Mm.
Ya hiyo njo changamoto ya nguvu kabisa.
Kweli.
Ndio.
Papa hapo kwa nyumba alikuruhusu uingie kuanze kwa mitandao kushauri watu, ilikuwaje kirahisi akakuruhusu?
Kwanza ingelikuwa yeye singeweza.
Kweli.
Wakati nilitaka hii idea nikamwambia, turu ya kwanza nikapima wiki moja, nikaanza sikia saa vinanishinda, akakuwa ananiambia jitahidi, jitahidi, akawa ananisukuma. Kuna siku ndamwambia wa mimi naona niongelee hii pointi, ila shida sijui kama wanamke wataichukua kwa urahisi, naogopa wasinitukane, na ananiambia usiogope, we tu kuwa wazi, sema tu. So ananisaidiaga sana sana kabisa.
Mhm. Okay.
Ndio.
Na yale maneno ambayo huwa unayatoa huwa unachukua muda kujifunza au ni vitu ulivikariri tangu mwanzo, sasa hivi unavitoa tu? Maana sio rahisi kuwa natoa ile madini kichwani yale. Wewe unafanyeje?
Bo vya mingi ni experience ya vitu vyenye nishakaishi.
Okay. Oh, okay.
Yes, yaani ni experience kabisa 100%, 85% vya mingi ni vitu vyenye nishakaishi, so unakuta nasaidia watu juu niko na ile experience, na vingine ndaweza tu ikala hivi najisikia tu kitu mumie kiko naniambia sema juu ya hii, yeah.
Okay.
Ndio.
Familia, kuna muda unashauriaga kabisa wanandoa ile mambo ya deep kabisa kiundani. Ah, haujawahi kupata zile za familia sasa, mbona una baba mkwe iko huku TikTok wewe?
Mbele kwanza niingie, nilitaka babangu mkwe na bwana yangu.
Mm.
Babangu mkwe ye peke naye akaniambiaka neno moya, mume wako akikuruhusu, sina problem, go ahead.
Okay.
So, banayua kazi yenye niko nafanya, banayua challenge zenye ndakutanisha kule, na ninaamini wako proud na kazi yenye niko nafanya.
Mhm.
Ndio.
Sawa. Unaona ni watu gani labda watu wa huku Marekani ndo wengi wanakuwa wanakuandikia labda DM, okay, nimeona mashauri yako kweli inatusaidia, au na watu wa Kongo na wapi, au sana sana fan base iko huku Marekani?
No, nafasi yote.
Basi yote.
Kwanza niko na shangala kuona gisi sehemu nyingi wananifuatiliaka na ile siwezi sema kama ni ujanja wangu, hapana, ila ni Mungu.
Mhm.
Nikingaliki na muda kidogo sana kwa hii kazi yenye niko nafanya, me biebi nanishangaza kuona sehemu nyingi wako na mavideo na sehemu nyingi wananifuataka.
Ndiyo.
Ile ni Mungu tu, me haiko ujanja yangu, hapana.
Mm.
Mm.
Ni kweli kabisa mamangu.
Ndio.
Ya, sasa tuchukue fursa hii nzuri labda Kukupa nafasi ya kushauri kidogo wanandoa wale ambao wanapitia changamoto. Mfano mke wako hapa Marekani, wote wanafanya kazi za mkampuni, lakini kuna muda sasa mke ameona okay, hata nikiachana na huyu mwanaume ni rahisi, nitaweza kuishi maisha yangu hata kwa sababu sote tunapata hela. Unakuta mwanamke anakuwa anaishi maisha kuwa juu kuliko mwanaume hata kwa sauti. Unaweza kuwashauri nini watu kama hao?
Ijapokuwa wingi wa pesa za mwanamke, franga za mwanamke zinakuwaka na butamu zile saa uko na mwanaume pembeni yako.
Mm. Okay.
So wingi wa pesa usimfanye mwanamke kufika na jisahau juu atokwe na franga ukajikuta kule nje, utatafuta tu mtu akukwa na wewe. Franga iko kila kitu, hapana.
Mm-hmm.
Itaidi najua kuna kuwaka changamoto za mingi hasa sana sana vile vinaletaka maprobleme macouple kuleo, surtout kukwetu mabulaya franga.
Mm.
Changamoto ni ipi ile? Kila mtu anataka kukuwa na konte yake. Mtu kukuwa na konte yake kukotea mwanamke si vibaya, lakini vibaya sasa ni pale kwenye unaikamata inakuwa yako binafsi. Mnaweza mkakuwa na konti ya familia na unaweza kuwa na kakonte kako in case utaoda vitu vyako ama utauzia watoto vitu ya shopping, me uko na ile ile kabisa yenye mnachangia na bwanako yenye mnakuwaka naweka amo difra yenye tabasaidia kesho. Franga za famie za couple malgre utatumika we mama na baba zaidi, tunatumika juu ya wale watu wetu tulileta mwa hii dunia. Kesho usikie kufa ukacha watoto mbarabara. Ya masikilizano vraiment ni ya maana sana mndoa tukwe tunagere maemotion. Kuko mama mwali niambiaka kama surtout bababa njo banaletaka probleme me mwanamke yoyote kenye mi naaminiaka mwanamke ukadeside kusema umetrize mwanaume haviwezi kushinda.
Okay.
Inakuwaka tu ujipatie muda ya uvumilivu na kuyua jinsi gani utamwongelesha, jinsi gani yenye utamconvince. Unaona, juu mwanaume akakuwa tempa iko yulu, unaenda vibaya, vyote vinaharibika.
Mm.
Yeah.
Sawa. Swali la msingi lingine natamani utusaidie. Nakumbuka mwaka huu tangu uanze nishashuhudia matukio mawili, baadhi ya watu wakilalamika labda au kuna mtu utakuta amefumania mke wake hoteli, wengine hivyo na hivyo. Ukifuatilia kiundani, mwanamke anatoa sababu kwamba "Ah, huyu mwanaume alikuwa anafanya hivi vitu before, that's why na mimi nalipiza kisasi." Wanawake wa aina hiyo ambao wako ndani ya ndoa lakini bado wana still kwenda nje na wanaume, pengine ni ex wake au ni mwanaume fulani ambaye huwa sijui ilikuwaje wakakutana na iko ndani ya ndoa. Wanawake kama hao unaweza ukawatibu vipi labda kwa kuwashauri?
Unajua kuko zambi, zambi kweli kila mtu anazielewa kama kuna kwaka zingine zambi zinakuwaka kwa za aibu, hasa surtout kukotea si wanamke.
Mhm. Mhm.
Mbo toka zamani kabla si hatujakuwa hata maandiko zamani, banaume walioa wanamke wenye wanajisikia, lakini toka tena zamani mwanamke yoyote mulikuwa anatembea na wanaume bawili, wengi walikuwa wanapigwa majiwe. So ni balaa sana, na ni ndaweza sema ni malediction kwa mwanamke kutoka nje ya ndoa, si vizuri. Hakunaga rezo yoyote ile yenye mwanamke anaweza toa aseme nilitoka nje juu ya mwanaume alienda nje. Ukachiti juu ya mwanaume aukuwaki nasaidia ule mwanaume, but unakuwaka na mpuse tena kuendelea kufanya desordre. Heshima yako kwanza itashuka tu bien. Ya pili sasa, bale watoto ni zarau kubwa sana. Usikie uko mtoto wa mutu kisha bako nakwambia seme walibanaka mamako bukoni bakabana baba, ni vitu vye vinapita tu masikio kawaida, lakini kwa mwanamke vraiment ni bala, ni bala. Banamke tujitahidi sana kukuwa na rizika. Unaona, kutorizika hasa sana sana ya kimwili inaendanaka na vile venye mtu alitia mkichwa. We peke tu kaangalia bwanako na mzarau c'est fini, lakini ukakuwa naangalia bwanako unakuwa proud, unakuwa najisikia fier ya vile venye bwanako anafanzaka. Hata ukajikuta mbanaume 200 unaonaka tu bwana yako ni namba one, alingani na mutu ya. Hakuna sheria ya mwanamke kwenda nje ya ndoa, hakuna.
Wengi wao wanapendaga mwanaume anayemridhisha pengine kitandani, unajua, pengine mume wake afikii zile level ambazo yeye anazitaka. Hiyo huwa inapelekea sana wanawake wengi kufanya hivyo.
Mm-mm. Kurizika mwanamke inaendanaka na ye peke gisi alijiweka. Unaweza kuwa na mwanaume wa minite 2 akakurizisha juu ya nini? We peke kwanza uko proud, unafurahia bile venye bwana iko nafanza. Na hata mwanaume kuko banaume bamingi banatumia mavitu ya mingi na banamke banaendaka tu inji, unaona. So kurizisha mwanamke, we mwanaume we hakuna kenye unaweza fanya mpaka ye peke mwanamke kwanza akubali kurizika na wewe.
Okay.
Lakini aseme oh, mwanamke bamurizishe kiwango kenye yeye anataka, regle le kiwango unapasha jiregle wewe peke, unajua huyu ni bwana yangu, okay, hii njo nguvu yake, ndajitahidi kuzoea na hii hali yake. Ukavitia vile mkichwa utaishi sans probleme, lakini ukakuwa na mwangalia hata we wa aina gani, baba ataenda tu nje. Kwenda nje ya mwanamke ni kutaka yake ye peke.
Yeah. Yaani ile ile ni hali yake, ni nature, ndo hali ya ule mtu tu.
Ndio. Yes, alideside ye peke tu kwenda nje, lakini haikuwa aseme kuna kitu fulani kenye bwana unaweza fanya.
Okay.
Yes. Kuko banamuke bebako na babwana benye maybe ni bazaifu, bengine bako na maproblem mbalimbali na banatulia, abangaiki kwenda nje. Ni juu ya nini? Alikonsantre akili yake na akarizika na vyenye vilimkuta.
Okay.
Yes.
Yeah, lakini mimi kuna muda najifunzaga labda kuna baadhi ya hali za wanawake, japokuwa wanawake hatuwezi kuwatetea sana, lakini kuna muda wanasemaga ati kuna hali baadhi zinazalishwa na wanaume wenyewe.
Mm.
Je, wanakuwa wako sahihi kwamba mwanaume anakuwa ni mtu wa kwenda nje sana, mwanamke anakuwa anamvumilia na mshauri, inafika hatua mwanamke naye anavaa ule uhusika sasa. Je, wanawake kama wanakuwa wako sahihi?
No, haukuwaki sahihi. Iko kama vile unakutanisha kuni ishawaka, afu tena unakamata essence unaongeza kwa ile kuni, inamaanisha nini?
Unadhani? Mm.
Maanake unataka mgini mzima iwake.
Yeah.
Unaona? So mwanaume anaenda nje kweli, binaumaga, sitakatala, binaumaga. Me solution sasa haikuwaki ya we mwanamke kwenda nje. Imagine sasa unaenda nje, unaenda na mtu kabisa mwalikuwa na kutarget akuangushe bien bien, ule mtu unaenda naye anakupublier. So unaona sasa uko sasa mulileta probleme mbili kiali moya.
Mm.
Yeah. Dawa tu yenye nakuwaka pale, uendelee kutafuta mastrategie ya kumconvaincre ule bwana yako abadilike. Lakini ukatia hasira uende nje, unajiaibisha reputation yako, batoto sana sana kwa mwanamke. Hata maandiko nasema mwanamke, yani mtoto akaribika ni mzigo wa mama yake, unaona?
Mm.
So bile vibaya zaidi venye si bamama tunafanyaka njo vya batoto banakwaka nafata surtout.
Okay.
Yes.
Okay. Washauri wanaume nao wanaoenda nje wanasumbua wake zao vichwa.
Vraiment wanaume watulie.
Okay.
Mastrategie za mingi za mbaya zenye leo bamama bako banafanya uko nakutanisha bamama banajisakrifie kufanya vitu vyenye abangefanya juu ya kusema atulize mwanaume ndani. Asa surtout unakutanisha wanaume be banaendaka nje na anafika anaoneshelea bibi yake. Mwanamume mwenye anaendaka nje afu anakamata ule mwanamke wa nje njo wa samani kuliko bibi yake, ni sawasawa na mwanaume mwanakamata sumu anakupatia. Sasa huyu mwanamke ukaendelea kumcheat na uko na mzarau, unaprotege relation za nje, siku huyu mwanamke roho yake sasa itachafuka. Weye baba, hata ufanye nini, kama huyu mama alikuwa anakuheshimia, heshima yako inaishi. Ukajikuta uko na mwanamke mweko na kuheshimia malgre kwenda yako nje, hakikisha ulienda kiakili, usiangushe mwanamke mwenye uko naendana. Yeah.
Hiyo ni pointi kubwa sana mama.
Yeah. Yes.
Inafelisha wanaume wengi hiyo.
Sana
Mhm.
sana. Hakuna siku mwanamke wa nje atashimama na weye wakati yenye magumu na kupata. Sasa na mwanamke akakuvumilia, unafanyaka mavitu ananyamanza.
Siku sasa zenye magumu itakupata, unakuwa na udhaifu fulani. Huyu mama mwenye alinyamanza, zile hasira zake njo zinalamkaka sasa zote. Unakutanisha sasa, ulimtesa kwa miaka mingi, huku nje sasa mwenye ulikuwa na protege anakimbia. Ndio maana mwanaume mwenye anataka kuzeeka mzuri, ukaritai na raha, hakikisha bibi yako na watoto wako bien protege.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa mama, nisikuchoshe. Kitu cha mwisho natamani utusaidie sasa ni kwa wale vijana ambao pengine hawajaingia kwenye ndoa, ni kuanzia wanawake na wanaume, lakini wanashuhudia matukio mengi sana ya wanandoa. Wengine tunaona mitandaoni, wengine anaishia tu kimya kimya, wana ile wasiwasi sasa. Kuna wengine wanakata tamaa hivi kuoa si ni kujitakia stress au kuolewa, mara mke anachiti, mara mume ile wasiwasi. Una kitu gani cha kuambia?
Mbo, mie Selox ndaweza sema kitu kizuri sana kwa mwanadamu ni kuoa na kuolewa.
Yeah. Okay.
Lakini sasa ndoa tunaifanyaka kuwa ngumu ni sisi wenyewe, si peke. Tukadeside kusema kama hii ndoa mi naolewa na Jacques na tutaishi na amani, ndasikiliza Jacques, Jacques na anasikiliza Bahati. Mukadeside ndoa yenu ikuwe na amani, ukayua tu huyu apendaki hiki na huyu apendaki hiki, bya utapenda bakufanyizie usivifanyizie mwingine. Hakuna kitu kya mzuri mu maisha saa mtu kuwa na mwenzake. Ya, hata maandiko nasema heri wawili kuliko mmoja.
Kweli kabisa.
So boga batoshe, ila tu kujua unaoa ama kuolewa juu ya nini na utaolewa na nani. Juu bengi kabisa ukauliza fie huko ataolewa juu ya nini, kuko wewe na kujibu yake, hiyo ni kesi ya nguvu eh. Na mwenye uko naolewa naye ni nani? Nani kwanza mwuko nataolewa naye? Jubule mavitu wenye tunakwaka tunapuzia sa tuko natongozana bunaendaka natushindikiza mpaka mndoa. Ukavumilia msichana ulikuwa na mfumbatia na wanaume, uyuwe sa utamuoa utakuta wengine vile vile, garso naye ni vile vile. So kenye unaona hiki kwa mwenzangu sitaenda kiwezi, anza quit kabla uyaingie.
Ushauri mzuri sana. Sawa. Unatumia majina gani kwenye mitandao yote labda? Unatumia platform zote kama ya Instagram, TikTok na YouTube pia?
Yeah. Zote, yeah. Zote ni Chance Mulangaliro.
Unatumia? Okay.
Ndio.
Watazamaji mumfollow mama, nadhani mmesikia madini ambayo ameshare na sisi. Jaribu kumsupport kwa sababu anasaidia ndoa nyingi, hata vijana ambao hawajaoa pia wanajifunza vingi. Kuna wale ambao wanakuwa hawajui pa kuanzia, lakini tayari wanapata kitu. Mama amesema kweli hapo. So mumfollow. Sawa mama, labda nikupe neno la mwisho la kushare na watu wanaokusupport na kutazama kwenye TV yetu la mwisho.
Ya, mi nashukuru kweli kwa upendo ya watu wote na heshima. Kweli sitadanganya, niko nakutanisha tuko ba mingi, walimu ba mingi, lakini faso mie watu wananikamata siyui ndaweza sema nini nyuma tu ya kusema asante na Mungu aendelee kubariki kila mtu. Vraiment siapata matusi, hakuna mwasha nitukana, vraiment watu wananirespekte, ile siwezi shindwa kusema asante kwa kila mwenye anakuwaka ananifuatilia. Nashukuru sana na Mungu abariki kila mmoja.
Amena.
Asante,
Asante watazamaji, tumepiga mastori na mama, tumejifunza baadhi ya vitu vidogo. Nadhani tulikuwa na vingi, lakini muda ni mdogo, tuishie hapo. Nadhani wakati mwingine tutaongea mengi zaidi. Msapoti mama, mfollow kwenye platform zake zote ili kuendelea kujifunza mengi zaidi. Asante. Hapa ni Son TV, mimi ulikuwa nami Shabani Osée Ngena S Mane. Tuko bien, bye bye.
asante.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.